Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na tahadhari. Ihdhar akhi almuslim an takuna qasi alqalbi. Tahadhari ndugu yangu Muislam, usiwi na qasi alqalbi, moyo mgumu. Yani huna huruma hata kidogo, hata chembe. Wallahi haipendezi. Baba mwenye nyumba, yani inafikia mpaka mke uliye naye anawaambia watu ya kwamba mimi sina mume, yani nipo na sheitani ndani ya nyumba. Mume ambaye hacheki, mume ambaye hana huruma, mume ambaye hakusaidii hata kazi, mume ambaye hacheki hata na watoto. Baadhi ya wazazi wa kiume anaona aibu kubeba mtoto wake. Wakija wageni, mzazi anaona aibu mtoto wake mdogo kuja pale, anamfukuza, anamsina. La ilaha illa Allah. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama mjukuu wake anaenda naye msikitini, tena anawaswalisha maswahaba huku amembeba Umama, kuonyesha mahaba, mapenzi msikitini kwenye ibada. Itakuwaje wageni? Unaona ukitembelea baadhi ya nyumba, unaona watoto wa mwenyeji wako wanakuja pale, wanacheza, wanafanya, unaona raha. Lakini wewe haujifunzi kutoka kwa wenzako. Yaani haumtaki mtoto wako uwe naye karibu. Toka, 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 nenda kwa mama yako. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, akija mtoto wake au mjukuu wake anambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaonyesha mapenzi aliyokuwa nayo. Na ndio maana alipokuwa amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo akaipokea al-Imam Abu Daudi, Imam Tirmidhi na Imam al-Hakim, kwamba man la yarham la yurham, mtu ambaye hawaonei huruma watu wenzake, viumbe wenzake, namna gani ataonewa huruma na Allah tabaraka wa taala? Irham man fil ardhi yarhamkum man fis sama, waoneni huruma viumbe waliopo ardhini, mtaonewa huruma na yule aliyoko mbinguni, ambaye ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba irhamu turhamu, waoneeni watu huruma na nyinyi mtaonewa huruma. Wafu yaghfirullahu lakum, muwe na sifa ya kusamehe na Allah atakusameheni na nyinyi madhambi yenu. Na Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hamtaki na nyinyi Allah kusameheni madhambi yenu kwa sababu ya nyinyi kuwasamehe watu? Bala ya Rabbi, ndiyo tunataka ya Allah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtu asiwe na sifa ya nini, ya kasi, akawa na moyo mkakamavu. Haipendezi wala haikuwa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Hurairah radhiyallahu anhu anaeleza ya kwamba katika hadithi ya Abu Daudi kaipokea Imamu Tirmidhi na Ibn Hibbani kwamba la tunzau rahmatu illa min shaqi, rehma haiwezi kaondolewa ila kwa mtu ambaye ni muovu. Kwa hiyo ukiwa na moyo mgumu, juu ya kwamba mapenzi yamekusha nini, rahma imekusha ondolewa katika moyo wako, unakuwa mkali, unakuwa mbabe, unakuwa na roho mbaya, unakuwa haucheki, unakuwa hautabasamu, yani kila kitu wewe ni ukali ukali tu. Nini? Rehma imekusha ondolewa kwako.
Na rehema ikiondolewa hauna cha kufanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu anakusema vibaya. Hata kucheza na mtoto hamna. Hata mtoto wako amejisaidia, namna ya kumuosha hutaki. Unamsubiri mama yake ameenda kuchota maji hadi afike. Nenda ukamtengeneze mtoto wako huko. Subhanallah. Ndiyo tabia njema hiyo. Ndiyo huruma ndugu zangu katika imani. Ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hapana. Allah tusamee madhambi yetu. Kwa kweli Allah waongoze baadhi ya wanamume, kwa kweli wana tabia chafu chafu, haziridhishi. Lakini kuna wengine alhamdulillah wanaosaidia wake zao mpaka mwanamke anaona raha. Allah tujalie katika kundi kama hilo. Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.